Ni kelele na vifijo baada ya kuhitimishwa kwa michuano ya Thom Store Cup ambayo imeshirikisha timu 28 kutoka kata zote za jimbo la Arumeru Magharibi mkoani Arusha katika viwanja vya shule ya sekondari Mringa, ambapo wamekutana magwiji wawili kwenye fainali ambapo ni kata ya Oltrumet na kata ya Olorien, ambapo mchezo huo umelazimisha kumpata bingwa kwa mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya 1-1, ambapo kata ya Olorien wameibuka mabingwa kwa mikwaju wa penati 4-3 na kujishindia kombe pamoja na shilingi milioni 5, huku mshindi wa pili ambaye ni Oltrumet akijishindia shilingi milioni 3. Michuano hiyo ya Thom Store Cup ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 60 yamehudhuriwa na watu mashuhuri akiwemo mchambuzi nguli wa michezo nchini Shaffih Dauda na DOTTO Magari. Yameibua vipaji vingi ambapo yametoa mchezaji ambaye amesajiliwa na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 katika klabu ya Dodoma Jiji FC. Mgeni rasmi katika fainali hizo ambaye ni bilionea Davis Mosha ametoa ahadi yake kwa timu zote ambazo zimefanya vizuri, huku akiahidi kuunga mkono shughuli za kimichezo katika wilaya hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwandaaji wa michuano hiyo ya Tom Cup Store Tom Krashia amesema wataendelea kuboresha michuano hiyo ili kuendelea kuinua vipaji vya vijana katika wilaya hiyo, huku akipongeza timu zote zilizoshiriki na kuwaomba wadau wengine wa michezo kuendelea kuinua vipaji vya vijana. Kutoka hapa wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Godson Jackson.
Nafarijika sana kwa umati ambao nimeuona na wadau ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia fainali hii. Kibinafsi kama mwandaaji nimefarijika sana. Lakini pia lingine ambalo limenifariji sana ni kuona kwamba malengo yetu yametimia. Tulitamani kwamba tuibue vipaji na tunamshukuru Mungu kwamba kuna mchezaji ambaye ametokea hapa kwenye Thom Store Cup na sasa hivi anacheza Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni furaha yetu kuona vijana wanapata ajira kwa namna moja au nyingine kwenye nyanja za kimichezo. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana. Mtangazaji, kwanza lengo letu la kwanza ilikuwa ni kuibua vipaji na tulikabidhi kwa chama cha wilaya FA wilaya kwamba kufuatilia ligi ilivyoanza. Kuna scout ambao tutapokea na tutakabidhi kwa ajili ya kutengeneza sasa timu ya wilaya ya Arumeru ambayo tutailea na hatimaye hata kushiriki ligi kuu. Kwa hiyo tunajivunia hilo, lakini pia niombe wadau mbalimbali wamejitokeza, lakini niombe tushiriki kwa pamoja kwenye ile scout ambayo imeandaliwa na chama cha FA wilaya kwa ajili ya kuikuza vipaji vyetu ambao tumeviona kwenye ligi hii. Changamoto ya kwanza ambayo tumeona kubwa ambayo tunaiomba pia serikali yetu ya mama ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliona hilo kwamba tumezunguka kwa Arumeru yote nzima kata 27. Tatizo kubwa ni viwanja. Viwanja ni changamoto kwenye wilaya yetu ya Arumeru. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali pamoja na serikali tuone kwa namna gani tunaweza kuboresha viwanja, kwa sababu vijana wapo, lakini maeneo ya kuchezea inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo. Lakini lingine pia ambayo tunaiona, mwanzoni mwitikio ulikuwa ni mdogo, lakini tushukuru kwamba wameendelea kuitikia kwa mwitikio mkubwa. Changamoto nyingi ambazo labda na kifedha na nini, lakini tunamshukuru Mungu tumefika hapa kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni viwanja na wadau pia wajitokeze kwa ajili ya kusapoti. Ligi hii tunategemea kufanya mara kwa mara, kila mwaka, kila msimu unavyoisha tunaanza msimu mwingine mpya. Kwa hiyo nishukuru pia wachambuzi wetu nguli na wadau mbalimbali waliotoka nje ya mkoa wetu wa Arusha kwa kutambua uwepo wa ligi hii na kuja kufuatilia vipaji ambavyo viko Arumeru. Ni shuhuda ambao wameongea pia mchambuzi nguli Shafi kwamba vijana wapo na kuna ambao wameshawaona. Kwa hiyo ni namna tu ya kuorganize vizuri ili vijana wetu wafike mbali. Kwa hiyo nashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitokeza, wakiwa wenye viti wastaafu wa klabu ya Yanga. Tunafarijika tukiona watu wakubwa katika soka wanatuunga mkono kwa namna hii. Kwa hiyo nishukuru sana. Asante. Tumeanza na dau hilo la milioni 5, lakini natamani kwa wakati mwingine, sababu wadau pia wanaendelea kuongezeka. Ili pia kuleta chachu tutaongeza pia dau kutoka milioni 5 hata tunaweza kupata kwa milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo tunapopokea wadau mbalimbali hatutabana kuongeza dau. Kwa hiyo wadau wajitokeze, kwa sababu pia naona kwamba michezo ni ajira.
Ukimpa mtu dau kubwa wanaweza wakafanya chochote na wakajikamua kimaisha. Kwa hiyo kweli tulipata changamoto nyingi wakati tunaanzisha, lakini tumejifunza, tumetengeneza njia. Tunaamini kwamba makosa yaliyotokeza mwanzoni hayatajirudia kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo nishukuru, lakini pia niombe serikali yetu walione hili ni jambo jema na watusapoti.
Tom Cup Part 2 inakuja.
Cha kuambia wana Arumeru kwamba tujiamini kwanza, tuna vipaji. Vipaji viko Arumeru na tukiungana kwa pamoja tunaweza kufanya jambo kubwa, kwa sababu tumetembea kwenye wilaya nzima ya Arumeru, tumeona vijana wapo, vipaji vipo na walikosa tu jukwaa la kuonekana na kusemewa. Kwa hiyo niombe wana Arumeru tuungane kwa pamoja, tuone hili pia kwamba ni sehemu ya ajira na tuunge pia jitihada za rais wetu katika swala la michezo. Kwa hiyo niombe wajitokeze, tuungane kwa ajili ya Arumeru wetu.
Namna hii tukafurahia michezo. Na michezo ni furaha, michezo ni afya. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunajua sasa hivi mwaka huu tutakuwa na mambo ya uchaguzi. Ili tuingie katika msimamo mzuri, ni lazima tuangalie tunaleta furaha na tunaleta amani katika nchi yetu. Ndugu zangu, leo nimefurahi sana, lakini naomba nitegemee kusema kwamba wote walioshiriki kucheza, mshindi wa kwanza na yule aliyokuwa wa pili, mimi kwangu wote naona ni washindi, kwa sababu wamecheza vizuri na wamecheza kwa dakika zote wakiwa wanaonyesha nguvu sawa. Na vile vile sisi tunaamini inapofikia hatua ya penalty inakuwa ni bahati nasibu, pale hamna ujuzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu zote ni washindi, na mimi binafsi nataka timu zote mbili nitawapatia zawadi ya jezi ili waweze kuzitumia katika mechi zao. Lakini pamoja na kwamba zawadi zimeandaliwa za mshindi wa kwanza, lakini nataka na yule mshindi wa pili naye nitampatia zawadi. Ndugu zangu wana Arumeru, najua kabisa michezo ndio imetukutanisha hivi.